Ni Matunda Chunya Mbeya. Kama unavyoshuhudia, hii ni picha ya juu ya wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, wapenzi wa kandanda, wapenzi wa futiboli wakiwa hapa kwenye uzinduzi wa tawi la Matunda Wakali wa Goldi hapa Matunda. Hili ni tawi la klabu ya soka ya Young Africans. Hapa walio wengi ni wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans, hususan wale mashabiki kutoka hapa mkoani Mbeya katika wilaya hii ya Chunya, eneo hili la Matunda, sikuona namna ambavyo hali ilivyo. Ukijaribu kuangalia hapa, wanasubiriwa kuweza kuanza kwa shughuli rasmi ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Wote hawa wanasubiri kuona hali ilivyo, lakini hapa pamestopishwa mziki kidogo kwa ajili ya kikao kifupi cha ndani kwa ajili ya viongozi, lakini pia vivyo hivyo kuona namna gani ambavyo mikakati inaweza kuwekwa sawa. Lakini jinsi hali ilivyo, wapenzi wa Young Africans hapa Matunda wanaweza kuona namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wana hamu ya hali ya juu kweli kweli kuweza kushuhudia. Hivi ndivyo ambavyo unatazama bendera ya klabu ya soka ya Young Africans ikiwa hapo inapepea, lakini hapo inapepea isivyo rasmi kwa sababu bado haijapandishwa. Itakapopandishwa juu itakuwa ndio ishara rasmi ya kuzinduliwa ama kufunguliwa kwa tawi hili ambao uzinduzi wake unafanyika hivi leo ukiongozwa chini ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kama unavyoshuhudia hivyo, wanachunya, wana Mbeya, wana Matunda wakiwa hapa kuona namna gani ambavyo wanaweza kushuhudia zoezi zima la uzinduzi. Hapa ni kwa wakali wa Goldi, huku ndiko ambako matajiri wa madini pia wanapatikana kama ambavyo nashuhudia namna hali ilivyo. Hebu tusikie kidogo maoni kuona namna ambavyo mashabiki wanaweza kuzungumza kile ambacho wanakiweza. Oya, vipi?
Hawa jirani zetu hawakujipanga, ndio maana wamekosea.
Kana nani hao?
Walikurupuka.
Akina nani?
Simba, Simba Makolo.
Hapa kuna tawi la Simba.
Tawi la Simba ni kaburi.
Kaburi.
Maanake wamekosea hapo.
Mbona unaliita kaburi?
Maanake hawakulitengenezea mipango mizuri.
Yaani tawi, yani kwa sababu
Halina ramani nzuri, ramani nzuri.
unaliita kaburi.
Ni kaburi. Wamelikalia kaburi.
Bana vipi?
Safi bwana. Kweli.
Unaitwaje?
Bwana, mimi naitwa Bonge Mwepesi bwana.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, ila sasa hawa mashikaji hawa wamejenga vibaya. Hapa kuna athari mbili. Ndoa za watu zinavunjikia hapa.
Ndoa za watu.
Ni geto la watu hili. Alafu waizi wakiiba huko wanajifichama hapa. Hapo wanajifichama hapo.
Hapo kwenye tawi la Simba.
We, pana mambo mawili hapo. Ndoa za watu zinavunjikia hapo. Alafu mwizi akiiba ataka kujificha hapo.
Waje hapo.
Hapo.
Twende kwa wanangu wa Simba hapa wenye tawi lako. Naomba nipite hapa, naomba nipite, naomba nipite, naomba nipite, naomba nipite. Naomba nione. Na ngoja, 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 ngoja. Nataka nione, nataka nione hiki, nataka nione hapa. Nataka nione. Nataka nione. Sogea hivi kabisa. Bwana kweli bwana. Nembo ya mnyama hiyo. Nembo ya mnyama. Pembeni uzinduzi wa tawi, hapa nembo ya mnyama inaonekana hivyo. Msigombane sasa. Msigombane, msigombane. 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 Msigombane sasa, msigombane. Taratibu, taratibu. Inakuwaje? Tulia, tulia, tulia.
Nakusikia.
Inakuwaje?
FFS.
Kawaida.
Poa.
Unaitwa nani?
Fred na Usia onde Kisahara.
Bwana wewe hapo ulipokaa ndo kwenye timu yako.
Tawi langu. Tawi langu.
Basi
Tulia, tulia. Tulia.
hapa wewe ulipokaa wanasema ni kaburini. Yaani ni kaburi kwamba kuna
Ni ngoja, ngoja. Tulia. Hebu ngoja, hebu ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Nimekubali. Nimekubali. Wamesema kaburi. Ni kweli. Umesikia? Tulianza. Tulivyoanza alikuja ujio wao. Kuna kauli inasema, kuna kauli inasema Mungu anakuja nyuma, sio mbele yako. Tulianza, alikuja ujio wake. Leo amekuja, ameosha kitu.
Amewapita.
Ametupita. Sikia, ngoja. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Sawa? Nimekubali. Nimekubali. Ishi ya Yanga leo. Kwanza kabisa naanza kumsifia Alfonsi Paulo Maganga akiwa mwenyekiti wao. Na ngoja, ngoja.
Tulieni basi kwanza, tulieni kwanza. Usiwe na pressure, usiwe na pressure. Punguza pressure, punguza pressure, punguza munkari. Punguza, punguza munkari, punguza munkari.
Sawa, nimepunguza. Nimepunguza.
Tunyamaze, haya, tunyamaze.
Kaeni kimya sasa.
Yaani tunyamaze. Yes, tunyamaze.
Yes.
Unampongeza nani?
Wa kwanza nampongeza Paulo, naongea niache.
Sasa mikono.
Naongea Alfonsi Paulo Maganga aka Mwembe, mwenyekiti wa Yanga. Aliyafanya.
Inaisha kujifunza kama sisi, sawa? Kama sisi wapinzani au sio wa Simba na Yanga katika matawi haifunza kitu, umeelewa? Alichokifanya tumekiona tangia Yanga imeanza, tangia Simba imeanza. Sisi ni watani, sisi ni watani blaza.
Ngoja kwanza, umemwona Ally Kamwe?
Nasema hivi, Nimemwona aliyetokea.
Umemwona Ally Kamwe?
Tumeweza kuona kwenye video, leo tunamwona live. Na washukuru wana Yanga, hili ni funzo kwa si watani, au sio?
Simba.
Si Simba. Tawi yangu hili hapa. Ila hili tawi nasema kabisa tulianza alikujua anavyokuja. Ila anasema kabisa hatuzindui msimu huu. Wajipange na Yanga kulingana na ubora walionao. Ubora walionao. Nasema hivi, hatujazindua msimu huu, waanze msimu huu. Tunazindua msimu ujao. Msimu ujao blaza. Msimu ujao. Hajakuta hili hapa au nikuti hili hapa.
Nitakuja kwako. Nitakuja kwako. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wapenzi wa mashabiki wakiwa wanazungumza kulingana na kile ambacho yanatokea baada ya kile ambacho kimetokea. Wana hamu kweli kweli ya kuzungumza, wanachunya na hamu kweli kweli ya kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kila linalowezekana, lakini yote hiyo ni kutokana na namna ambavyo zoezi zima ama kwenye tukio zima la uzinduzi wa tawi la klabu ya soka ya Young Africans hapa Chunya, wenyewe wanaliita tawi la Matunda wakali wa Gold hapa Matunda Chunya. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa na shangwe kweli kweli. Lakini jirani kuna tawi la wapenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama jamaa alitoka kuzungumza hapo ukiwa unamsikia hivyo, lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Jina langu la Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.